أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي.
Kisha anasema Al-Maula tabaraka wa taala, qul hal min shurakaikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, waambie, yani waulize, je, yupo katika waungu wenu, wale waungu wenu mnaoshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, yupo katika waungu wenu anayeanzisha viumbe kisha akavirejesha? Yuko mwenye uwezo huo? Qul, waambie, hal min shurakaikum, je, yupo katika waungu wenu mnaowashirikisha na Allah, man yabda'u al-khalqa, anayeanzisha viumbe, thumma yu'iduhu, kisha akavirejesha? Yupo? Man yabtadi'u khalqa ayya shay'in min al-adam, yuko yoyote katika hao ambaye ana uwezo wa kukiumba kitu chochote kutoka kwenye kutokuwepo, hakipo hicho kitu, alafu akiumbe. Thumma idha mata yu'iduhu ila alhayati marratan ukhra, kisha kiumbe hicho kitakapokufa akirudishe kwa mara nyingine. Yupo? Qulillahu yabda'u alkhalqa thumma yu'iduhu, waambie Allah ndiye anayeanzisha viumbe kisha atavirejesha. Waambie Allah ndiye anayeanzisha viumbe kisha atavirejesha. Yeye ndiye aliumba nzi, hakuweko akamuumba. Kwa hiyo na wao waumbe wadudu wengine ambao hawakuwepo, hawapo kabisa, hawajaumbwa na Allah, waumbe wao. Sio vile vile mara umpige sindano kabadilika kawa mkubwa au kawa mdogo au kawa mweusi. Umba wako afu mtie roho. Umba nzi wako na kila kitu chako kutoka minal adam. Masala ya kubadilisha kitu kimoja kwenda kitu kingine, kila mmoja Allah ametoa uwezo huo kwa viumbe, kila mmoja kwa kadiri ya elimu aliyopewa. Maana sije kusema hata mimi naweza kuumba majivu. Haya, umba, wachukua karatasi waichoma, alafu sasa hapa nimeyaumba. Umba yako, sio kubadilisha hiki ukitia hiki chawa hiki ukitia kile chawa kile. Wewe tengeneza, usichukue udongo wa Allah wala usichukue miti yake wala usichukue majani wala usichukue chochote. Umba min al-adam. Tuone umetengeneza huyu hapa nzi, sio kwamba umetengeneza bakteria sio kutoka kwenye hiki sio kwenye kitu. Tengeneza chako. Sawa? Yuko? Hakuna, wala haiwezekani. Sawa? Ilayhi marji'ukum jami'an wa 'ala Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Aya ya 4 tumesoma hiyo kwenye sura Yunus. Qul siru fil ard fanzuru kayfa bada'a al-khalqa, tembeeni katika miji, hebu angalieni namna gani Allah alipoanza kuumba. Thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Fa anna tufakun, hii ni kama ile tusrafun iliyotangulia pale nyuma. Basi vipi mnageuzwa kuiacha haki? Tuqlabun an ittiba'i al-haqq ila al-batil. Qul hal min shurakaikum man yahdi ila al-haqq, waambie, ni waulize, je, yupo katika waungu wenu anayeongoza kwenye haki akawaongoza kwenye njia ya sawa sawa? Yupo? Man yurshidu ad-dalla wa yuwaffiquhu ila ma'rifati al-haqq wa ittiba'ihi. Qul illahu yahdi lil-haqq, waambie Allah ndiye anayeongoza kwenye haki, yeye tu ndiye anayeongoza watu na kuwafikisha katika haki. Fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqq bi'idhnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Afaman yahdi ila al-haqq, afaman yahdi ila al-haqq ahaqqu an yuttaba' amman la yahdi illa an yuhda. Afaman yahdi ila al-haqq, je, Yule anayeongoza kwenye haki, ahaqu an yuttaba, ndiye anayestahiki kufuatwa. Amman, au ni yule ambaye la yahdi illa yuhda, haongoki ila akiongozwa, au haongoki mpaka aongozwe. Nani ana haki ya kufuatwa? Yahdi bifathi al-ya'i wa kasri al-ha'i wa tashdid ad-dal al-maksura, yahdi kwa qiraa cha Asim kwa riwaya Hafs wa Yaqub al-Hadrami unasoma hivyo, ambayo asili yake ni yahtadi. Faudghimat at-ta'u fi ad-dal wa kusirat al-ha'u liittiqa'i as-sakinain. Ilikuwa asili yake yahtadi, ikadhihimishwa ta'u katika dal, wa kusirat al-ha'u, na ikatiwa kasra ha. Kwa nini? Liittiqa'i as-sakinain. Ikawa yahidi, ilikuwa yahtadi. Sasa ta ishadhihimishwa kwenye dali, ile ha ibaki na sukun. Kwa hiyo takhallusi pale ikabidi itiwe kasra ile ha, yahidi. Hivi ndivyo alivyosoma qari wetu Asim na rawi Hafs pamoja na Yaqub al-Hadrami wakasoma yahidi, kwa maana ya kuongoka. Amma la yahdi illa yuhda, kwa maana nyingine amesoma yahtadi. Amma la yahtadi illa yuhda. Lakini yafaa katika kisomo kimoja swala moja ukachanganya viraa vitatu viwili, mara wasoma riwaya Hafsi, mara ya Warsh, au mara wasoma Asim, mara wasoma Bin Kathir, mara wasoma Nafi', mara Ibn Amir. Yafaa? Jawabu haifai. Soma hii kimoja tu. Kama umeamua kusoma riwaya ya Yaqub al-Hadrami, soma yeye tu. Umeamua kusoma qiraa cha Hamza, soma Hamza tu. Sio mara umeruka uko Asim, mara hivi, kwa sababu utawatatiza walioko nyuma yako, na si sawa. Ili yajulikane makosa yako na usahihi wako. Sawa? Kwa hiyo ni katika ujinga. Tutasikia baadhi ya maimamu wafanya hivyo. Soma qiraa kimoja tu basi. Mambo ya kuchanganya. Wanawazuoni wanaeleza jambo hili. Na lazima mtu awe ni khabir katika mambo ya qiraat. Awe khabir, awe na khibra katika hilo, ili sije ukapotosha. Fama lakum kaifa tahkumun, basi mna nini nyinyi? Vipi mnahukumiwa kwa batil? Vipi mnahukumu kwa batil? Fama lakum, basi mna nini nyinyi? Kaifa tahkumun, vipi mnahukumu kwa batil? Mnachohukumu, mnahukumu kwa batil. Ayuha almushrikun ta'buduna almakhluq alajiz, nyinyi mnamwabudu kiumbe ni kushindwa. Watatrukuna ibadata alkhaliq alladhi yahdikum, na mnaacha kumwabudu muumba ambaye anawaongoza nyinyi kwenye njia ya haki. Kaifa tahkumuna bilbatil fatusawuna baina Allahi wa baina khalqihi fil ibada. Wama yattabi'u aktharuhum illa dhanna, na wengi wao hawafuati illa dhana tu. Wama yattabi'u aktharuhum illa dhanna, na wengi wao hawafuati illa dhana tu, hawafuati wengi wao isipokuwa dhanna. Mujarradu dhannin dha'ifin wahi. Inna adh-dhann la yughni min al-haqqi shay'a, hakika dhana haitoshelezi au haisaidii katika haki kitu chochote. Hakika dhana haisaidii, yani katika kufikisha kwenye haki. Min alhaqi, katika haki, yani kumfikisha mtu kwenye haki, shay'an, kwa kitu chochote. Inna dhanna la yusilu ila alhaq wala yuntafa'u bihi fi shay'in yahtaju ila alyaqin. Dhana haimfikishi mtu kwenye haki wala haisaidii kwenye jambo lolote ambalo linahitaji yaqini. Kwa hiyo usifuate dhanna. Inna Allaha alimun bima yaf'alun, Allah ni mjuzi mno kwa wanayoyafanya. Inna Allaha dhu ilmin bima yaf'alu mushrikun wa sayujazihim ala dhalik.
Kwa nini imesemwa hivyo? Kwa sababu kauli yao innal asnama aliha wa innaha tashfa'u lahum dhannun minhum lam yarid bihi kitabun, kauli yao ya kwamba haya masanamu ni miungu na kwamba itawaombea, hiyo ni dhana tu, dhana yao hiyo haikuja kwenye kitabu, kwa hiyo haitasaidia kitu, hiyo ni dhana tu. Sawa. Wama yattabi'u aktharuhum illa Allah fi takhsis hadha al-ittiba' bi aktharihim ma'a musharakati al-mu'anidin lahum fi dhalik للتلويح بما سيكون من بعضهم من اتباع الحق والتوبة، وقيل المراد بأكثرهم جميعهم ظنا وتنكير ظنا للتحقير. Kisha anasema Allah subhanahu lamma faragha subhanahu min dalail at-tauhid wa hujajihi shar'a fi tathbit amri an-nubuwah. Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza kuzitaja dalili za tauhidi na hoja zake, akaingilia katika kuthibitisha jambo la utume, akasema wama kana hadha alquranu an yuftara min dunillah, haikuwa hii Qur'ani imezushwa kutoka kwa asiyekuwa Allah. Wama kana hadha alquranu, na haikuwa hii Qur'an an yuftara, imezushwa min dunillahi, kutoka kwa asiyekuwa Allah. Ma yanbaghi li hadha alquran an yakhtaliqahu ahadun min alkhalq ala Allah, walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi, lakini imeteremshwa kwa ajili ya kuvisadikisha vile vilivyotangulia mbele yake. Lakini imeteremshwa kwa ajili ya kuvisadikisha vile vilivyotangulia mbele yake. Anzalahu Allahu musaddiqan lilkutubi as-sabiqa allati anzalaha ala anbiya'ihi. Qala as-Sa'di rahimahullah anzalahu tasdiqa alladhi bayna yadayhi min kutubi Allahi as-samawiyya bi an wafaqaha wa saddaqaha bima shahidat bihi wa basharat binuzulihi fawaqa'a kama akhbarat. Ameteremsha kwa ajili ya kuvisadikisha vilivyotangulia mbele yake miongoni mwa vitabu vya mbinguni, kwa kuwa vimeafikiana Qur'an na vitabu hivyo, na Qur'ani imevisadikisha vitabu hivyo kwa yale yaliyoshuhudiwa, na ikatoa bishara ya kushuka kwake, ikawa kama ilivyoelezwa. Waanzalna ilayka alkitaba bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi, katika Al-Maida. Kisha akasema wa tafsila alkitab, na kwa ajili ya kupambanua maandiko. Wa tafsila alkitab, na kwa ajili ya kuyapambanua maandiko, yani tibyanan lima katabahu Allahu azza wa jal ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min alfaraid wal ahkam wal aqaid wal akhbar, kama qala ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون، katika surati Yusuf. وتفصيل الكتاب, na kwa ajili ya kuyapambanua maandiko. La raiba fihi min rabbil alamin, hapana shaka ndani yake kuwa Qur'ani imetoka kwa Mola wa viumbe. Yani la shakka fi anna alqur'ana min indi rabbil alamin, hapana shaka katika hilo. Am yaquluna iftarah, bali wao wanasema ameizua. Am kwa maana ya bali, bali wao wanasema ameizua, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikhtalaqa hadha alqur'ana min nafsi, bali wao wanasema ameizua. Qul, waambie, fa'tu bi suratin mithlihi, basi leteni sura moja tu mfano wake. Si amezua, na yeye ni kama nyinyi tu, ndugu yenu, jamaa yenu katika mji huu. Kama ameweza kuzua na nyinyi zueni, leteni sura moja tu. In kuntu qad iftaraitu hadha alqur'ana kama taz'umun fa antum arabun mithli fatu bi suratin wahidatin min jinsi alquran, nikiwa nimeizua hii Qur'ani kama mnavyodai nyinyi Waarabu, na nyinyi ni Waarabu mfano wangu, basi leteni sura moja tu itokana na jinsi ya Qur'ani kama Qur'ani. Ndio maana akasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina Fa'tu bi suratin min mithlihi, leteni sura moja tu mfano wake. Wad'u shuhadaakum min dunillah, na waiteni mashahidi wenu asiyekuwa Allah, in kuntum sadiqin, kama nyinyi mnasema kweli. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, msipofanya katu hamtafanya, hamtaweza. Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Waleteni, wad'u man istata'tum, na waiteni mnaowataka, min dunillah, asiyekuwa Allah, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wenye kusema ukweli. Waiteni washirika wenu waje wasaidie katika majini na watu, saidianeni, kama anavyosema Allah, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Waambie kama watakusanyika watu na majini juu ya kuleta mfano wa hii Qur'an, kwamba watunge Qur'ani yao alafu iwe kama Qur'ani hii, hawataweza kuleta mfano wake, ijapo watakuwa baadhi yao ni wenye kuwasaidia baadhi nyingine. Hapo usiandike hivi, hapa andika hivi, uonaje neno hili hapo kalibadilisha kaika hivi. Majini na wao na wataalamu wao wote wamekaa, hawataweza. Sasa wakati ule wa ufasaha uliobobea watu mafasaha, fusaha ul arab, walishindwa kufanya hivyo. Watakuja kuweza watu wale wasiojua lugha, kile Kiarabu cha kisawasawa, watu wake washaondoka. Sasa wataweza watu wa leo? Hawataweza. Ndio mambo yashamalizwa. Kama ilikuwa kufanyika ingefanyika wakati ule. Wad'u shuhadaakum min dunillah bal kadhabu bima lam yuhitu biilmihi, lakini wao wamekikadhibisha kitu ambacho hawakukielewa. Ndio tafsiri hapa, lam yuhitu biilmi, hakukielewa. Lakini pia unaweza kutafsiri bima lam yuhitu biilmihi, kitu ambacho hawakukizungukia kwa ujuzi wake. Hawakukizungukia kwa ujuzi wake, ile ujuzi wake hawakuzunguka ile jambo wakalifahamu. Kwa ufupi ni kwamba jambo ambalo hawakulielewa, lam yafahamu, bal kadhabu, lakini wao wamelikadhibisha bima, jambo ambalo au kitu ambacho lam yuhitu biilmihi, hawakukielewa. Wameikadhibisha hii Qur'ani ambayo hawajaielewa hii, kama alivyosema katika An-Naml, hatta idha ja'u qala akadhabtum biayati wa lam tuhitu biha ilma am madha kuntum ta'malun wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim walamma yatihim ta'wilu, na bado haijawafikia wao tafsiri yake, kufahamu ile hakika sasa wao haijawafikia. Walamma yatihim ta'wilu, na bado haijawafikia wao tafsiri yake, ta'wili yake. Lam yatihim ba'du haqiqatu ma wu'idu fil kitab, ile hakika ya kile walichoahidiwa ndani ya kitabu, hakika ile haijawafikia, kwamba mtaadhibiwa, adhabu haijakuja bado. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kama hivyo ndivyo walivyokadhibisha waliokuwa kabla yao. Walikadhibisha vitu bila ya kuwa na ilmu navyo ili kwa uhakika kabisa. Kama kadhaba almushrikuna bilhaq, kadhalika kadhaba almushrikuna min alumam almadiya bilhaq alladhi jaahum min Allah. Maana akasema kadhalika, kama hivyo kadhaba alladhina min qablihim, ndivyo walivyokadhibisha waliokuwa kabla yao. Allah anamwambia Mtume, wa yukadhibuk wa in yukadhibuk faqad kadhaba alladhina min qablihim, ikiwa hawa watu wa Maka watakukadhibisha wewe, walishakadhibisha waliokuwa kabla yao. Jaatuhum rusuluhum bilbayinat, mitume wao waliwajia wao na hoja za wazi wazi. Wabizuburi wabilkitabi almunir, na vitabu maandiko walikuja nayo na vitabu vyenye kutoa nuru. Thumma akhadtu alladhina kafaru fakaifa kana nakir, fanzur kaifa kana aqibatu adh-dhalimin.
Allah anasema hebu tazama namna ulivyokuwa mwisho wa madhalim, hatima yao ilikuwaje? Fandhur, hebu tazama, kaifa kana aqibatu dhalimin, namna ulivyokuwa mwisho wa madhalim, hatima yao, mwisho walifikia wapi baada ya kukadhibisha wao. Wa minhum man yu'minu bih, na kuna katika wao, na kuna miongoni mwao atakayeiamini hii Qur'ani. Wa minhum man la yu'minu bih, na kuna miongoni mwao ambaye hataiamini. Usiwe na haraka, wako katika hawa wataamini, watakuwa Waislamu. Wa minhum, na kuna miongoni mwao man yu'minu bih, atakayeiamini hii Qur'ani. Wa minhum, na kuna miongoni mwao man la yu'minu bih, ambaye hataiamini. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, na Mola wako anawajua zaidi waharibifu. Wa rabbuka, na Mola wako a'lamu bil mufsidin, anawajua zaidi waharibifu. Fa in tawallaw fa inna Allaha alimun bil mufsidin, ikiwa wao watakengeuka basi Allah ni mjuzi mno kwa wenye kufanya uharibifu, wenye kufanya ufisadi. Insha Allah kwenye aya itakayokuja, kwenye darasa itakayokuja tutaanza aya 41, wa in kadhabuk faqul li amali wa lakum amalukum. Aya 41 tutaanza. نسأل الله لنا ولكم العافية.